Akizungumza na vyombo vya habari, ndugu Hamisi amesema kuna baadhi ya taasisi zinadai kuwa kiwango cha mishahara kilichotajwa na serikali bado hakijawa rasmi, hivyo anasubiri mazungumzo yaendelee baina yao na serikali.
Hivyo kuna baadhi ya waajiri ambao wanaongozwa na taasisi moja ya waajiri hapa inaitwa ZATI, ambapo jumuiya hiyo ya ZATI imekuwa ikiendelea kuendesha kampeni ya kuwataka waajiri walio chini ya mwamvuli huo wasilipe kima cha chini cha mshahara katika sehemu zao za kazi. Jambo hili limetushtua sana kama wafanyakazi. Kwanza kwa sababu sheria ya ajira ambayo inaelekeza namna gani kima cha chini cha mshahara hapa nchini kinakuwa ilifuatwa bila ya kasoro yoyote. Pili, jumuiya zote za waajiri ziliwakilishwa na jumuiya ya waajiri Zanzibar katika mijadala.
Aidha, ndugu Hamisi ametoa shukrani kwa uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kwa hatua yake ya kutangaza nyongeza ya mishahara na pensheni kwa watumishi wa umma.
Kwa makubaliano hayo yamefanyika kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu na nyongeza za mishahara zimepatikana, pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza katika utekelezaji wa zoezi hilo. Serikali imeendelea kushirikiana na wafanyakazi kuyatatua matatizo yaliyojitokeza hatua kwa hatua.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.